Kiongozi anataka. Ya pili ni kwamba viongozi ni vitendo. Kiongozi anaangaliwa kwa vitendo vyake, maono yake, mawazo yake na ajenda yake kwa watu ambao anaongoza. Kiongozi hakuliwi nyama ati atapigwa akuliwe nyama na wananchi. Anaangaliwa na ile mambo ya wananchi, shida zao zile anatatua, kusaidia watoto wao, kusaidia mambo ya barabara, maji, stima na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna watu wanazunguka hapa wakiongea Kiswahili mingi na Kiingereza na wanatuambia ati ni watu wetu. Wengine hata wanadai ati walikuwa viongozi wetu. Walikuwa viongozi wetu siku gani? Wengine walifukuzwa, walipatiwa kazi kubwa, badala ya kuitunza wakaharibu, wakafukuzwa na Kenya. Kenya nzima ikamfukuza. Hata mbunge wa kwao wa kule ametoka, anaenda anapiga kura, anasema huyo mtu apotee. Ama namna gani? Sio ni mtu bure. Ati mimi sasa hata nikipata nafasi hizo kabisa, ati sasa watu ya hapa Tharaka na Mbeere ndio wanapiga kura kunifukuza, si mimi nitakuwa mtu bure kabisa kama nimeshindwa kabisa kusawishi hata watu ya nyumbani? Kana natabokuga. Kana tabokuga. Kwa hivyo hapa nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao, waendelee na mambo yao. Kile hatuwezi fanya ni kubahatisha safari hii. Mnajua ya kwamba matatizo yetu ya Mbeere North ni mengi. Hakuna tofauti ya hapa Mbeere North na Tharaka na hii sehemu ambazo iko hapa Igamba Ng'ombe ni sehemu kame kame na iko na matatizo mengi. Tuko na barabara nyingi za kujenga. Tuko na maji ambayo inahitajika kila mahali. Tunahitaji stima. Na saa hii ndio tumeanza kujipanga panga, kwa sababu siku ile Rais Ruto amechaguliwa alikuta hali ya uchumi ilikuwa mbaya sana na ilikuwa imeharibika kwa sababu ya ile ugonjwa ya corona COVID-19 ambayo ilisimamisha uchumi wa nchi kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa hivyo wakati rais anachukua usukani, bei ya unga ndio hiyo ilikuwa 250 kilo mbili, sijui petroli 217 na lita. Wananchi walikuwa wanataabika, na tumejaribu sasa kudhibiti uchumi, hata kama bado haujafika mahali tunataka, at least now kuna afueni, tumeteremsha kiasi mambo ya bei ya unga, sio mahali ilikuwa 2022, na tunaendelea kukazana iteremke hata zaidi. Kwa hivyo kwa sababu sasa uchumi kana botikwenda twenda miogori bwari 250 ndio about 150 140 around there, turenda bukinye chiringi gana kana 90. Ibo kugogu. Just give us time. The same method we have used to bring unga from 250 to 150, 140 is the same method we are going to use to bring it from 140, 150 to 100 or even 90. Ni fire si fire? Ni noma si noma? So kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kufufuka, ndio umeona sasa zile mambo ya barabara zilikuwa zimekwama, tumeanza kujenga. Na mimi sitaki kuchukua muda huu kwa sababu tuko na safari mrefu sana, lakini hapa Mbeere North mnajua kuna barabara ambazo zinajengwa za lami, na mwenye alizitafuta ni out ule the immediate former member of parliament Mheshimiwa CS Ruku, hata yeye ni Gitang'a. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Sasa kuna lami zimewekwa katika sehemu mbalimbali za hii Mbeere North. Iko lami ile inatoka pale Kanyuambora inaenda mpaka sehemu za inaenda inateremka inaenda mpaka sehemu ya Siakago. Iko ingine inatoka hapo Kanyuambora inaenda Kamumu ikiteremka mpaka huko chini. Iko barabara ingine inaunganisha Runyenjes na Mbeere North, inatoka Rukuriri Kathageri kuingia mpaka Kanyuambora, na iko barabara mpya ambayo tumetangaza ya kutoka Gikuyare Kirie kupitia Muminji mpaka Ishara, na tunajua barabara bado ziko nyingi, na hapa area hii Kuna barabara tumeweka priority ambayo sasa nataka nikisukumana sasa, mkinipatia huyo Leonard wa Muthende akuwe mbunge, tushikane na Ruku, Gavana Karinda, viongozi wetu wa Embu, hata Senator Mundigi tuona gako area. Sasa tuende kwa rais tutafute pesa tuwekewe lami kutoka pale Siangera, kutoka Siangera pale primary school kwenda mpaka Elira, kuvuka mpaka Kase kule Mwingi North. Mbukwenda twekea barabara ni lami ya kuwatharia antu betu barabara imbare ino na baba imbare ya Gitui. So hapo Siangera kwenda Elira mpaka chini huko Kase huko Mwingi North. Mimi naenda kutafuta hiyo barabara ya kuunganisha Embu County na Kitui County. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lakini kuna watu wanakuja hapa kutuambia ati one term, ati tuende nyumbani hiyo barabara ipotee. Mnataka hivyo? Mnataka hiyo maneno? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Wacha nione wale wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga. Bas, kwa hivyo tukisema two term, sio two term ya upuzi ya mdomo. Ni two term kwa sababu Mbeere North ilikuwa chini sana katika mambo ya stima. Huyu Ruku akafanya bidii. Walikuja kwangu wakiwa na Senator Mundigi, women rep wetu Double N, na wakiongozwa na governor wetu Karinda. Karinda ni fire si fire? Karinda ni noma si noma? Karinda ni mbwekse si mbwekse? Sasa wakafika pale hata Karinda ni Gitang'a. Muthiire Gitang'a. Mwinire mwonekanire. Hiyo ni fire sana. So wakakuja pale, hii mambo ya wanamuraithireni ni fire kabisa. Na mimi nimeona watu wengine hapa wanakuja kuchokoza governor wa Embu. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu na mtusi. Unamtusi kama nani? Yeah. Hukumchagua, hautamchagua. Alafu nakuja hapa na kiherehere kutusi watu kwenda huko. Na hii tabia lazima ikome. Hatutaki viongozi wa kujipiga kifua. Unajipiga kifua kama nani? Hata mimi kama kiongozi wenu, kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi kwako nyumbani kwa bibi yako na watoto. Yeah. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire? Huyo mtu mwambie ataona fire. Na sio kwa sababu ati yako na mrengo tofauti ya kisiasa, hiyo ni haki yake. Kwa sababu hapa niko na ndugu zangu. Niko na ndugu zangu hapa area hii. Hawako katika hii mrengo yangu ya leo, lakini nimewaheshimu kwa hiyo decision yao. Na mimi sitaki tuvurugane hapa nyumbani. Kwa sababu next week baada ya Thursday tutabaki kuwa jamii moja, watu moja. Ama namna gani? Kwa hivyo tusivurugane, na mimi sina shida na wale viongozi wengine, hata wale hawaungi mkono candidate wetu. Lakini tuwe na nidhamu, tuache matusi, tuache vita. Mimi niko na shida tu na mtu mmoja wa kimbelembele na kiherehere. Huyo peke yake. That is my problem. Na ametisha magavana, anatisha maseneta, anatisha wabunge, anatisha wananchi. Kwani yeye ni nani? Akwende. Kwende, tutamnyorosha mbaya sana. Meona tokili yako ona ta rwa maru roi rwa nkingo, my friend. Areona ta rwa maru roi rwa nkingo na kuthinaru. Na kuthinaru. Hata sijui ametoka wapi, amekuja tu juzi. Mimi nimekuwa kwa siasa over 20 years. Tangu wakati wa Kibaki tukamalizana na Uhuru. Siku ile Uhuru amepelekwa Hague wakiwa na Ruto, mimi nilikuwa nawatetea huko. Sikuona huyo mtu. Sikumuona. Hakuwa chochote. Saa hii amekuja na mashortcut. Sasa mtu ya shortcut anakuanga tu hivyo. Ndio unaona sasa anashindwa hii namna gani. So tuendelee pole pole, tusiweke vita, tusiweke fitina. Siasa ni kubembelezana, kuomba kura na kuuza sera. Tumesema sera yetu.
Tunahitaji barabara. Si tumesema tuweke lami Siangera kwenda Irira mpaka Kase? Tumesema hivyo. Hawa viongozi wa Embu walikuwa wameomba stima. Ile stima walikuwa wamepewa kupitia mheshimiwa wa hapa Ruku na all the leaders. It was 250 million. Ukiongeza ile ya kuweka stima kwa mashule inakuja 336 million. Projects are 336 million shillings hapa Mbeere North zinaendelea hivi tunavyoongea. Lakini hiyo stima bado haitoshi. Sasa wewe next week, wewe Leonard Wamuthende, kwa sababu Mungu anaenda kukujalia ukuwe mbunge wa hapa kwetu Mbeere North. Unitafute, utafute kina Karinda na kina Mundigi na Waziri Ruku, turudi kwa rais. Mimi nataka tuongeze hiyo pesa ya stima ya Mbeere North itoke currently 336 million ifike 600 million in this constituency. Ndio tuweke stima kila mahali, ama namna gani? Ama namna gani? Mambo ya maji, hakuna maji hapa. We must get a water solution. Mambo ya elimu, unajua watoto wengi hapa wanategemea basari ndio wasome, kwa sababu wananchi wengi hawajiwezi. Na nimesikia kuna viongozi wanasema basari iondolewe. Mnakubaliana nao? Bariuga tutikwe utie gitumi kia basari. Bukwenda basari ya twana twetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruku alikuwa ameanza a very good bursary scheme. Wewe leo Wamuthende utaambia watu kama utaendelea nayo ama utatupilia mbali. Lakini utafute resources za kutosha watoto wasome from CDF and other sources. Just get enough money because we need a lot of bursary support. Kama sio elimu, hao watu wote unaona hapa viongozi hawangekuwa hapa, kwa sababu hii sehemu yetu ni sehemu kame. Kithomo ikio igatethia guntu guku gwetu kana ta bukuga antu betu no magatuma ni fire si fire, ni noma si noma. Indi nontu nchambia nywiri nirande nte inagirai bukaruthogu bukaruthogu Alamisi bukaruthogu namna hii namna hii namna hii namna hii wabu timathe bukaruthogu muntu no muntu no muntu no muntu no muntu no muntu no. Wacha nione Wamuthende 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 Wamuthende. Kwina thina cia ruji, kwina thina cia barabara, kwina thina cia mbasari, kwina thina ya stima. Mantu au monthe tukaruta kethira bugatugwatia na bumenye antu betu urume bwa kuru ikwingirwo mwene. Ndiye kabuka bwandaua. Urume bwa kuru ikwingirwa no. Urume bwa kuru ikwingirwa no. Utie kuru iri urume. Utie kuru iri mbio. Wona kuru iri urume no menye kuru kinya ĩtarĩ na uwezo bwega. Iki mwene akimengagira no ekinde kinya nkurungu. Kabutijogu. Ino ntu mwene akaragua kiwa kimako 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 kiobe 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 kiobe. Utiye kiobe. Utiye kiobe kuruira ri kuruira gwithagia nkurungu. Itawata. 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 Koguo ibokengira kuri enu. Onto kuri antu bakuona batukunya na rukunyo tamba kenyoru. Batiye meao mena nthang'akiri na nio nkurukire guna. Ende bara niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Meabo ngwithia meabo tema ngwa aibo bukona baba kwanga uko nontu nio nchina thina na baba ucwaite uko na na betu bacwe mpora onoigua bationa tukabacwira wira chingi. Kira nio mbuyite uko kubwira bwimenyere kwi mbao ikwanga uko. Na ibwije nio ntwire ndi wakili wa William Ruto na Uhuru Kenyatta. Na mbao ino Itio twamiretire tutaije kana ibwe gakarau indi mbao yuraga wi mwene utie mtu gura mbao tatiga mbio nondu kauraga mbaki aitha ukimita mbao nigamba wekira mbao yuraga no mbao yuraga no ntiabwire tio twaretire mbao ino twina bakarinda twina baruku tio twaretire Rigathi Gachagua kiamani gietu tukiona ta muntu atuika muntu utheri akarita muntu urandikitwe kirikanironi uraetagwa Umuri mwana wa Bikiri, Sheba mwana wa Bikiri ura gutuika ari muntu utheri. Yes, indi aranga ukuta mbao mpaka ni aumire nkoma tio twagwatire tio twarumite mbaka ya kuria makindu yagaruka yatuika mbio. Indi mbao yuragwo no mbao yuragwo no mbao yuragwo no no akamenya we akamikira caricani kana acoke ekire ntiringi caricani orokerie muroni othagana ethi na rũũĩ ni fire si fire. Ukangwatia kura mbao, ukangwatia kura mbao yakwa ni fire si fire. Nontu nchambe enu rinira nthente inagirai bukangwatia gusupport William Ruto 2027 2027 bukathura William Ruto, bukathura William Ruto 2027 bukathura William Ruto kenda gukarona gukara bura bungi na u na ugue ibu bukuga ugu kana bukuga antu a muthanda kana ta bukuga bia antu a muthandara kana butikuona turi agu akube agu ngoruni utikuona twiringa mubira twitondorokagia nontu ngoru yetu iri kaguri.